Yeye aliye mwili wa Mungu atakuwa na dutu ya Mungu, na yule aliye Mungu katika mwili atakuwa na maonyesho ya Mungu. Kwa maana Mungu hupata mwili, ataleta mbele kazi anayopaswa kufanya, na kwa maana Mungu amepata mwili, ataonyesha kile alicho na ataweza kuuleta ukweli kwa mwanadamu, kumpa mwanadamu uhai na amuonyeshe mwanadamu njia. Mwili usio na dutu ya Mungu kwa kweli sio Mungu mwenye mwili. Kwa hili hakuna tashwishi. Kupeleleza kama kweli ni mwili wa Mungu mwenye mwili, mwanadamu lazima aamue haya kutoka kwa tabia yeye huonyesha na maneno yeye hunena, ambayo ni kusema kama ni mwili wa Mungu mwenye mwili au la, na kama ni njia ya kweli au la, lazima iamuliwe kutokana na dutu yake. Hivyo, katika kudadisi iwapo ni mwili wa Mungu mwenye mwili, cha msingi ni kuwa makini kuhusu dutu yake, kazi yake, maneno yake, tabia yake na mengine mengi, bali sio hali ya sura yake ya nje. Mwanadamu akiona tu sura yake ya nje na aipuuze dutu yake, basi hilo linaonyesha upumbavu na ujinga wa mwanadamu. Sura ya nje haiamulii dutu, na zaidi, kazi ya Mungu haijawahi kuambatana na dhana za mwanadamu. Je, si sura ya nje ya Yesu ilikinzana na dhana za mwanadamu? Je, sura yake na mavazi yake hayakuweza kutoa dalili yoyote ya utambulisho wake? Je, si sababu ya Mafarisayo wa zamani kabisa kumpinga Yesu hasa ilikuwa ni kwa sababu waliiangalia tu sura yake ya nje na hawakuyaweka moyoni maneno aliyoongea? Ni matumaini yangu kuwa ndugu wanaotafuta kuonekana kwa Mungu hawatarudia tanzia ya kihistoria. Hampaswi kuwa Mafarisayo wa wakati huu na kumsulubisha Mungu msalabani tena. Mnafaa kufikiria kwa makini jinsi ya kukaribisha kurudi kwa Mungu na kuwa na mawazo dhahiri ya jinsi ya kuwa mtu anayetii ukweli. Hili ni jukumu la kila mtu anayengoja Yesu arudi na mawingu. Tunafaa kusugua macho yetu ya kiroho na tusiwe waathiriwa wa maneno yaliyojaa mambo ya kufurahisha masikio. Tunafaa kuwaza juu ya kazi ya Mungu ya matendo na tunafaa kuangalia upande wa hakika wa Mungu. Msijisahau ama kupotelea ndotoni, mkitazamia daima ile siku ambayo Bwana Yesu atashuka kwa ghafla juu ya mawingu kuwachukua nyinyi ambao hamjawahi kumjua wala kumwona yeye, na msiojua kutenda mapenzi yake. Ni vyema kufikiri juu ya mambo ya kiutendaji.